Duara ya Mlimani TV. Miongoni mwa yale tutakayokuletea leo ni pamoja na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesaini mkataba wa kukilea Chuo cha Madini Dodoma. Shule Direct wamezindua programu itakayosaidia wanafunzi pamoja na walimu. Na katika michezo, baada ya Ngorongoro Heroes kuibuka kidedea katika michuano ya CHAN, wadau wa mchezo wa soka watoa maoni yao. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara. Siku ya leo utakuwa nami Shakira Rashid. Katika kuendelea kuimarisha sekta ya elimu nchini, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye amesaini mkataba wa makubaliano wa kukilea Chuo cha Madini Dodoma kwa lengo la kuendeleza na kuimarisha sekta ya elimu pamoja na sekta ya madini. Hamisi Christopher anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa niaba ya chuo hicho ametia saini mkataba wa makubaliano wa kukilea Chuo Kikuu cha Madini Dodoma kwa lengo la kuendelea kukuza taaluma na ushirikiano baina ya taasisi hizo, ambapo kwa sasa chuo hicho cha Madini Dodoma ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa William Anangisye wakati wa maongezi yake ameendelea kuwasisitiza wataalamu wa chuo hicho waendelee kujikita katika kufanya tafiti kama msingi wa chuo hicho.
Hamtajutia kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa viwango, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndo mahali pake, na kiu yetu kuhakikisha kwamba tunawazalisha watu ambao wana faida kwa taifa hili, na tumejipanga kwa hilo, na tunaamini kwamba tuna support ya wizara yetu mama, na ndio maana katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ameacha shughuli yake na ili aweze kujumuika na sisi kwa niaba ya Wizara ya Elimu. Hiyo ni kiashiria tosha kwamba tuna support ya wizara na sisi hatutaweza, na kama vile ambavyo imetokea huko nyuma, hatujawahi kuiangusha wizara yetu ya elimu.
Dr. Leonard Akwilapo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, pamoja na Profesa Simon Msanjila, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, wameungana kwa pamoja kushuhudia hafla, huku wakiwakilisha wizara zao na wakatoa neno na ujumbe katika hafla kwa lengo la kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo la utilianaji saini.
Na mimi nikuhakikishie tu kama alivyoongea Profesa Anangisye hapa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina sifa hiyo ya ubora wa taaluma. Katika hilo kwa miaka yote hakijatetereka tangu enzi tunasoma mpaka leo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo.
Sina wasiwasi na matarajio ya Wizara ya Madini kwamba si muda mrefu si tu tutaanza kupokea wanafunzi wengi wa Tanzania, lakini kitakuwa bora na kujitangaza kimataifa, tuanze kupokea wanafunzi kutoka nje ya nchi.
Baraza la chuo kupitia mwenyekiti wake Jaji Mkuu mstaafu Damian Lubuva hakusita kutoa neno la shukrani na ahadi za kushirikiana na serikali katika kuboresha taaluma.
Kiaminiwa kwa kiwango hicho ni kiasi cha kusema kwamba kweli na sisi tunaridhia kwamba kama mmetuamini kwa kiwango hicho, ndio uunganishe na hiyo aliyokuwa anasema makamu mkuu wa chuo kwamba kwa imani mliokuwa mmeonyesha kwetu, kwa spirit hiyo hiyo tutaendelea kushirikiana nanyi. Mwenzangu mwenyekiti kule, unaweza kwenda kule kwamba nimemsikia Jaji Lubuva huwa anaongea kwa sauti ya chini, lakini anasikika kwamba tutakuwa na ushirikiano mzuri. Makatibu wakuu, huna sababu ya kuwa na wasiwasi upande wetu.
Ni katika hafla ya kutiliana saini kati ya Chuo cha Madini kutoka Dodoma na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku Chuo cha Madini kikikubali kulelewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuboresha taaluma ya vyuo vyote viwili na kufanya wanafunzi waweze kushirikiana, wale wa Chuo cha Madini kutoka Dodoma na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kwamba nyenzo kuu ni utafiti, hivyo Chuo cha Madini kinatakiwa kifuate sheria na taratibu ikiwemo ya kufanya utafiti ili iweze kuendana na sifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutoka katika viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Christopher, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Hamisi Christopher kwa taarifa hiyo. Tukisalia hapo hapo katika sekta ya elimu, taasisi ya Shule Direct wamezindua programu ambayo itamsaidia mwanafunzi pamoja na mwalimu wa sekondari katika kujifunza masomo yote. Tatu Yahaya anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Taasisi ya Shule Direct wamezindua programu maalum itamwezesha mwanafunzi na walimu katika kujifunza. Bethasia Richard, Technical Director kutoka taasisi ya Shule Direct, ameeleza kuwa programu itawasaidia wanafunzi pamoja na walimu wa sekondari katika kujisomea na pia teknolojia hii inaweza kutumika katika mazingira ya vijijini.
Inaeleweka kwamba walimu ambao wako vijijini na wanafunzi mazingira yanaweza kawa ni changamoto, lakini pia tuliweza kutengeneza system ambayo itamwezesha mwanafunzi au mwalimu kuweza kutumia nyenzo hizi. Inaitwa Learning Management System. Haitumii mtandao, ila ni system ambayo tunaenda kuinstall kwenye kompyuta ambayo inafanya kazi kama Shule Direct ilivyo ikiwa kwenye mtandao. Kwa hiyo tulifikiria nyanja tofauti katika hilo.
Kwa upande wake, Eric Mbwilo, mwalimu wa shule ya sekondari Kisutu, amesema kuwa uhaba wa vitabu na walimu pia kutowajenga watoto katika kufikia malengo yao.
Jengwa watoto mapema, kwa maana ya kwamba tunarudi kule kule, swala ni kwamba je, nini vitabu vipo, kwa maana ya kwamba watoto wameandaliwa, kwa maana ya kwamba mtoto anakuwa ana uwezo wa kufahamu kwamba nini anataka kusomea hapo baadaye. Huo uhasibu shida au nini uhasibu unasema accountant, eh? Shida iliyopo ni kwamba wengi hawajaandaliwa, kwa maana ya kwamba mtu mpaka anatoka form 1 mpaka anafika form 4, form 5 na 6, ndoto ya kile anachokwenda kukisomea au anataka kuwa nani hapo baadaye anakuwa bado hajajua. Ameshasoma amemaliza, ndo anaona sasa, sasa anafanya application, ndipo anakuja kuona kwamba ngoja niende huku, ngoja niende huku, au anaona kwamba hizi huku sifa hana, kwa labda atakuwa amesomea science lakini hana sifa za kwenda udaktari au clinical officer, ndio anaamua kujiingiza katika labda uhasibu, ualimu na vingine vingi vya tofauti.
Naye Liberia Minja ambaye ni afisa elimu vifaa na takwimu manispaa ya Ilala amesema kuwa wazazi pamoja na walimu wanatakiwa kushirikiana.
Kwa upande kwa hili ni tatizo, nimeliona ni tatizo kwa sababu kuna wazazi wengine wanamleta mtoto shule, akishakuja ile form 1 akimwandikisha harudi tena, wala hachukui ripoti, hata akiitwa shuleni haji, hata kwenye vikao vile vya kawaida haji. Sasa wazazi kama hawa tungependa kama ofisi tunawashauri wazazi na tunaomba pia hata sehemu kama kwenye ngazi za mtaa, ngazi za kata, kuwashawishi wananchi ambao ndio wazazi wenye wanafunzi kwenye zile shule waweze kufika kwenye shule kuweza kujua maendeleo ya mtoto kwanza, na pili kuweza kuchangia hata pale ambapo vitu ambavyo vinahitajika pale shuleni kwa ajili ya kumfanya yule mwanafunzi aweze kufanya vizuri. Lakini pia kila mzazi, kwa sababu hata kwenye sera ya elimu bure inayo kipengele kinachomhusu mzazi, kwamba mzazi sio tu ampeleke mtoto shule, ila ampatie pia mahitaji yanayomhusu kama mtoto, ikiwa ni pamoja na madaftari na chakula ili aweze kusoma.
Tatu Yahya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kando na taarifa yake Tatu Yahaya, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Ubungo ambapo ujenzi wa flyover unaendelea wameeleza matarajio yao baada ya ujenzi huo kukamilika, huku baadhi ya wafanyabiashara wakisema kuwa ujenzi huo utawaondolea wateja wao hasa wale wanaotembea kwa miguu. Tuungane naye Happy Pareso kwa taarifa zaidi.
Yapo matarajio mbalimbali ambayo yameelezwa na wadau kuwa yatasaidia endapo ujenzi huo utakamilika, ambapo foleni itapungua na usafiri utakuwa wa haraka na kirahisi zaidi.
Faida ya hiyo flyover, faida ni nyingi. Faida ya kwanza itaondoa foleni. Faida ya pili, mi kama bodaboda sintakamatwa tena na askari kiurahisi, kwa sababu nitakuwa sisimami tena hapo. Faida ya tatu, italeta image nzuri kwa wilaya yetu ya Ubungo.
Ikikamilika itakuwa ni vizuri, unaona, itakuwa ni vizuri, maendeleo ya taifa ndio, bila barabara bado, sababu vitu tunategemea mazao kama haya barabara, yani wapate watu kutoa mazao shamba walete huku kupitia barabara. Kwa mimi naona ni vizuri, sawa, japokuwa kidogo tutasogea flyover inapokuja unasogea utafuta riziki hivyo. Mtu unaweza ukatoka hapo unaenda sehemu yoyote chapo haraka, gari zipo nyingi kama hiyo mwendo kasi, sawa.
Flyover, yani vitu vyote inakuwa ni wepesi, yani katika unapoenda katika shughuli zako. Yani uchelewe, yani kama vile tunasubiri labda daladala, sijui kitu gani. Daladala zinapita, inaweza kupita yani kwa wepesi unakotaka kwenda kwa shughuli zako.
Nafikiri italeta faida kwa manufaa ya umma pamoja na vizazi vyetu vijavyo, kwa sababu leo hii hapa flyover unavyoiona ikitengenezwa, ina maana hata foleni itakuwa hakuna. Biashara kusema kweli, wakati mwingine inabidi mimi mwenyewe nijiongeze. Nikiona sina mafanikio, nijiongeze sehemu nyingine ambako naona kuna mzunguko wa watu, kwa sababu si mara nyingi wateja wetu ni wale wa kupita, sio majumbani. Wa majumbani ni ziada, lakini wanayepita anakiona chakula kizuri, tunda zuri, ananunua.
Happy Pareso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Happy Pareso kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Benki ya NMB Tanzania imezindua huduma za NMB mkononi itakayosaidia na kurahisisha huduma za kifedha katika nyanja mbalimbali. Bupe Mwakyusa anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Tunavyojua, benki ya NMB kwa muda mrefu imekuwa ikitoa huduma zake za kibenki kupitia simu ya mkononi, ambapo wakati huo brand yetu ilikuwa inaitwa NMB Mobile, na tulikuwa ni benki ya kwanza kuanzisha huduma ya namna hiyo na mabenki mengine yakafuata. Na leo katika kuzindua kampeni hii kubwa tumetambua kwamba kwa kuwafanya wateja wetu wengi waweze kutumia huduma hii kupitia katika simu inarahisisha sana maisha, kwa sababu kila kitu kinaweza kufanyika popote pale mtu ambapo atakuwepo.
Hawa ni wadau wa benki ya NMB katika uzinduzi wa huduma ya NMB Mkononi. Huduma ya NMB Mkononi imeelezwa kuwa ni muhimu kutokana na kurahisisha huduma na kupunguza muda wa kusafiri umbali mrefu. Neema Kasi ni meneja huduma za kidigitali katika benki ya NMB.
Leo kama alivyosema mwenzangu, tumezindua upya ya NMB Mkononi ili kuwawezesha wananchi waweze kufanya malipo ya kibenki popote walipo katika viganja vya mkononi mwao. Mteja anaweza akalipa bili ya maji, ya television, anaweza akanunua tiketi ya ndege, anaweza akalipa kodi, anaweza akalipa ile inaitwa loss report hapo hapo mkononi alipo. Kwa hiyo ukipita barabarani ukipigwa penalty na polisi, unaweza ukalipa kwa kutumia NMB Mkononi. Mteja hatopata shida ya kusafiri kutoka nyumbani kwake kupanda mabasi kwenda kutafuta huduma za kibenki katika matawi au katika wakala wa mitandao ya simu. Yeye anachofanya ni kuwasha simu yake, kupiga nyota 150 nyota 66, papo hapo anafanya miamala popote alipo, muda wote, iwe asubuhi iwe jioni, na ni kama ni kutuma hela kwenda benki za watu ni hapo hapo, hausubiri hata dakika moja. Kwa hiyo inakuwezesha kama unalipa bidhaa zinatoka nje ya nchi, unatakiwa kumlipa supplier wako, unaweza ukafanya kwenye mkononi kwako.
Taarifa zinaeleza kuwa upatikanaji wa huduma ya NMB Mkononi upo katika maeneo mbalimbali ya huduma za simu. James Manyama ni kaimu makamu wa kitengo cha Channels NMB.
Leo tuna furaha kutambulisha kwako na huduma ya NMB Mkononi ambayo ni huduma yetu ya simu ambayo inakupa huduma mbalimbali kwa kutumia simu ya mkononi. Kwa hiyo vitu kama kutizama salio la akaunti yako, kutizama taarifa fupi ya akaunti, kutizama akaunti ya statement ya mpaka mwaka mmoja. Lakini pia kwa huduma hii unaweza pia ukatuma pesa kwenda mitandao ya simu, kwenda pia benki yoyote nchini, na unaweza ukalipa bili zako bila makato kabisa. Kwa hiyo tuna furaha kuleta huduma kama hii kwa sababu tunajua ni Watanzania wengi wangependa kutumia aina ya huduma hii, na pia kwa mtu ambaye anasema huduma hizi mmeziweka kwenye huduma hii, nawezaje nikazipata? Kitu cha msingi ni wewe kuwa na akaunti ya NMB. Kwa hiyo kama tayari una account, unaweza ukajiunga na huduma hii kwenda kwenye mashine zetu za ATM na utaona sehemu ya kujiunga na huduma ya simu.
Bado jamii inahitaji elimu zaidi ya huduma za kibenki. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Bupe Mwakyusa inatupeleka moja kwa moja katika habari za kimataifa. Nchi ya Iran yakana kuhusika na vifo na majeruhi ya maandamano yanayoendelea katika nchi hiyo. Taarifa yake Ibrahim Boniface inasomwa naye Salma Omar.
Mtoa taarifa za siri wa pili ajitokeza na habari kuhusu simu ya utata ya Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzie wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakili wa mtoa taarifa huyo wa pili, ambaye pia ni wakili wa mtoaji taarifa wa kwanza, amesema afisa huyo alikuwa na taarifa za mazungumzo na tayari alikuwa amezungumza na inspekta mkuu wa idara ya intelijensia. Mzungumzaji wa pili amejitokeza katika kesi kuhusu kutokuwa na imani na Rais Trump, kwa mujibu wa mawakili wanaomwakilisha mtoa taarifa wa kwanza. Ikulu ya White House hawajazungumza lolote mpaka sasa, huku Rais Trump amekataa taarifa ya awali na hakuna maelezo ya kina ambayo yametolewa kuhusu mtoa taarifa wa pili. Na huko nchini Iraq, serikali ya nchi hiyo imekataa kwamba hakuna kikosi chake chochote cha usalama kilichowafyatulia risasi waandamanaji moja kwa moja katika kipindi cha siku 6 za maandamano ya vurugu yaliyoanza Jumanne ya wiki iliyopita.
Everyone knows there were no armed battles, clashes or confrontations between the security forces and the protesters.
Kila mtu anatambua kuwa hakukuwa na vita ya silaha kati ya vikosi vya usalama na waandamanaji.
But there were wicked and heinous hands that targeted the victims on both sides.
Hata ukiangalia miili yao, majeraha hayapo kwenye kichwa wala kifuani.
When we went and checked the bodies of the martyrs, the injuries were in the head or the heart.
Hii inaonyesha mlengaji hakuwa karibu na sehemu ambayo vikosi vya usalama vilikuwepo.
It is clear that the shooting did not take place from a close distance or from the area where the security forces were present.
Uchunguzi bado unaendelea kubaini nani anahusika na nini mikakati yake.
A serious investigation is ongoing to find out who is behind such a wicked and heinous operation.
Katika maandamano hayo karibu watu 109 wameuawa na zaidi ya watu 6,000 wamejeruhiwa tangu machafuko hayo kuanza, huku idadi ya waliofariki ikiendelea kuongezeka. Utawala wa Iraq umelazimika kufunga eneo lenye idadi kubwa ya raia wa kigeni, eneo ambalo lilifungwa mwaka uliopita. Salma Omari, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Baada ya timu ya taifa ya Ngorongoro Heroes kuibuka mabingwa wa michuano ya CHAN kwa vijana wa chini ya umri wa miaka 20, wadau wa mchezo wa soka nchini wamesema kuwa ili tuwe na timu ya taifa bora miaka ijayo, tunapaswa kuwaandalia mazingira mazuri vijana hao. Akrey Mkumbata anakuja na undani wa taarifa hiyo.
The trophy for the champions, Tanzania! Congratulations, Tanzania! Baada ya timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes kuibuka mabingwa wa michuano ya CHAN huko Uganda mara baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa fainali dhidi ya timu ya taifa ya vijana wa Kenya, na huku tukishuhudia mshambuliaji machachari Calvin John Mbappe akitoa tuzo mbili ya mchezaji bora wa mashindano pamoja na ya ufungaji bora. Mlimani TV imekutana na wadau wa michezo. Nini maoni yao mara baada ya vijana kurudi na ndoo hapa nchini?
Yani kwanza kabisa watoto wamepambana vizuri na wamecheza vizuri sana, yani mpaka sisi tumefurahi, yani kama sisi vijana wa mtaani tumefurahi. Afu pili ambacho ningeomba, yani ningeomba kwa TFF, hawa vijana inabidi iwachukue vizuri, iwatafutie timu, lakini sio hapa za Tanzania za Simba na Yanga, hapana. Tungeomba angalau wapatiwe wadau wa kuwatoa nje ya nchi, wakacheze kule nje ya nchi. Maana timu asilimia nyingi timu ya taifa inaharibiwa na vitu hivi Simba na Yanga. Endapo mchezaji akishaingia kwenye timu hizi mbili tayari anaharibika kiwango. Ukiangalia kama mfano Kevin Mbappe huyu kaenda kule kaja hapa kaperform vizuri, lakini alivyokuwa hapa hana timu, yupo Simba na Yanga wanataka kumchukua, ndio uliona kabisa anaenda kupotea. Lakini kwa sasa hivi unaona katoka kule kaja hapa na stamina na confidence nzuri, kacheza kaonyesha mpira. Lakini endapo watawaacha, mfano kama kuna wale watoto under 17 waliochukua nani kombe la dunia ya wale wanani chini ya kwenye mazingira magumu, mpaka sasa hivi hawaonekani. Lakini ukiangalia juzi hapa tumekuja kucheza nani ya AFCON sijui, watoto walipigwa magoli mengi pale Taifa kwa sababu Hawajulikani walikotoka. Lakini kama sasa hivi kwa sababu wachezaji wapo na wameshaonekana wale, mimi ningeomba kabisa wachukue wale wachezaji wote walioshiriki kule, wawatafutie sehemu, kama ni kuwasambaza wasambaze, lakini nje ya nchi, tofauti na hapa nchini. Maana wakikaa hapa maneno mengi ndio utakuta watoto kabisa wanapotea. Lakini ninachoomba mimi, naomba serikali iwatafutie wadau ambao wakuweza kuwasambaza nje ya nchi, wakakaa wakacheza michezo huko huko, afu ndio tutapata timu ya taifa baadaye nzuri na ya kueleweka.
Hilo jambo mimi nimelipokea kwa furaha, kama vijana wetu wametuletea sifa, kwa hiyo tunafurahi. Tumefurahi, vijana wamejitahidi, wamepambana, kwa hiyo safi.
Vijana wanatakiwa wawe na timu ili waweze kuonekana, lakini wataonekanaje? Pale utaratibu wa chama cha soka Tanzania kinapokuwa na utaratibu mzuri. Sasa unaposema hivi kwamba vijana hawana timu, wamewatoa wapi mpaka kuwapeleka kwenye timu ile?
Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na sasa tugeukie dira ya michezo kimataifa. Goalkeeper wa klabu ya soka ya Manchester United David De Gea amesema huu ni wakati mbaya kuwahi kutokea kwake tangu kujiunga na klabu hiyo. Margaret Msangi ana taarifa zaidi.
Golikipa wa klabu ya soka Manchester United David De Gea amesema mwenendo wa timu ya Manchester United kwa sasa hauridhishwi na haukubaliki kivyovyote vile. De Gea ameyasema hayo alipojua na kituo cha runinga cha Sky Sports baada ya kupoteza ugenini dhidi ya Newcastle United kwa bao 1-0. Alipoulizwa kama huu unaweza ukawa ni moja kati ya misimu yake mibovu tangu alipoanza kuitumikia timu hiyo.
Since I've been here,
Why worse than before?
Hmm?
Hili halikubaliki, na sio kwa mechi hii
Why tougher than before?
I don't know.
tu, bali msimu mzima. Ni wakati mbaya sana kwangu, ni wakati mgumu zaidi tangu nilipofika hapa.
This is why, because I don't know why, what is happening.
Sijui ni kwa nini na nini kinatokea. Tunashindwa kufunga hata goli moja kwenye michezo miwili.
We cannot score even one goal in two games.
Tunaomba radhi sana kwa mashabiki wetu.
It's difficult to say something. Sorry to the fans.
Mpaka sasa Manchester United wamecheza michezo 8 ya ligi wakipoteza michezo 3, sare 3 na kushinda michezo 2 wakiwa na alama 9, wakishika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi, ikiwa ni rekodi mbaya kuwahi kutokea kwa mashetani hao wekundu ambao watakuwa dimbani kuchuana na mahasimu wao wa Liverpool katika mchezo unaofuata baada ya wiki ya mechi za kimataifa. Golikipa wa zamani ya vilabu vya soka vya Manchester United na Everton pamoja na timu ya taifa Marekani Tim Howard amestaafu rasmi kuchezea soka akiwa na umri wa miaka 40 akiwa na klabu ya soka ya The Rapid ya ligi kuu ya nchini Marekani. Tim Howard amecheza jumla ya michezo 339 ya ligi kuu huku akishinda taji la FA na kombe la ligi. Na katika mashindano yote hayo Tim Howard ameichezea Everton jumla ya michezo 413 kwa miaka 10 aliyodumu klabuni hapo. Howard alistaafu timu ya taifa mwaka 2017 akiwa ameichezea timu ya taifa ya Marekani michezo 121 akishiriki kombe la dunia mara 2 huku akishikilia rekodi ya kutoa michomo mingi 15 dhidi ya Ubelgiji kwenye michuano ya kombe la dunia la mwaka 2014. Nyota wa michezo wa mpira wa kikapu LeBron James amesema muungano baina yake na mchezaji mwenzake mpya wa klabu ya Los Angeles Lakers Anthony Davis ni mzuri na kumsifia kuwa mchezaji mzuri. Davis alikuwa na mwanzo mzuri katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Golden State Warriors baada ya kufunga pointi 22 ndani ya dakika 18 aliocheza na kuiwezesha Lakers kuibuka na ushindi wa pointi 123 kwa 101. LeBron amesema haikuwa rahisi kutengeneza muunganiko huo ila ni kutokana na uhusiano mzuri aliokuwa nao hata kabla hawajakutana kwenye timu hiyo. Akizungumzia maendeleo ya timu yao kuelekea mchezo wao wa kwanza utakaopigwa Oktoba 22 dhidi ya Los Angeles, LeBron amesema ikiwa mawasiliano baina ya wachezaji wa ndani ya timu yatakuwa mazuri, ni rahisi kufanya vizuri, kwani tangu walipokuwa kambini walikuwa na mawasiliano mazuri na umoja, kitu walichokihamishia uwanjani na kuwa na mwanzo mzuri. Na kufikia hapa tumefikia tamati katika Dira ya Michezo Kimataifa. Ulikuwa nami Margaret Msangi, Mlimani TV, elimu kwanza.
You were talking about. That counts and a foul. Lakers team. Rondo getting inside. Oh, the
Tuungane nao mamlaka ya hali ya hewa kwa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za jioni. Mamlaka ya hali ya hewa kwa mara nyingine na kuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi Noeli Mlai. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unavuma ukitokea kusini kwa pwani yote kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kusini na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari kwa upande wa pwani ya kusini.
Upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinatarajiwa. Halikadhalika, mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo kwa upande wa pwani ya kaskazini, upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa. Hivyo watumiaji wa bahari hususan wale wavuvi mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Hali ya baridi imeendelea kuimarika katika maeneo mengi hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mji wa Njombe. Matarajio ya hali ya hewa kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Mara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.
Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa Dunia Duara kwa siku ya leo. Jina langu ni Shakira Rashid, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV.